Wa programu yako pendwa ya The Mass, karibu katika programu yetu leo, na kipekee leo tutakwenda kuwa na tafakari juu ya maadhimisho ya miaka 100 ya Chama cha Kikomunisti cha China. Mwaka huu Julai mosi, watu wa taifa la China walikuwa na maadhimisho ya miaka 100 ya chama kinachotawala taifa lile. Kwa hivyo tunaona basi programu ya The Mass isiliache hilo, kwa sababu ipo historia kubwa yenye mapito mengi ambayo tunaweza kujifunza, lakini pia kuielewa, kupata taarifa kuhusiana na taifa la China, lakini pia jamii ya watu wa China kwa jumla. Sasa ili tufahamu juu ya habari ya miaka 100 ya Chama cha Kikomunisti cha China, ni muhimu sana kwa tukapitia kidogo historia ya taifa lenyewe la China, kwa ambao hawafahamu wapate taarifa mpya kuhusu China na masuala yanayofanana na hayo. Sasa China kama jamii ya watu, kama taifa, ni taifa la muda mrefu sana. Ni moja kati ya mataifa ambayo yana umri mrefu yakijitanabaisha kama taifa. Kwa angalau taifa la China lina miaka isiyopungua 5,000 likiwa kama taifa moja. Linayo historia hiyo ya miaka angalau ya miaka 5,000 kama milenia 5 kwa lugha fupi. Sasa na China pia ukiacha huo habari ya utaifa, pia ni staarabu, civilization, unaona. Sasa kama ambavyo zipo civilization nyingi za zamani, Misri, Ethiopia, Mesopotamia, China pia ustaarabu wake ulianza katika maeneo ya mito mikubwa, ambapo sasa kwa sababu ya kijiografia mito ile huwa inapata mafuriko, then ardhi yenye rutuba kutoka maeneo mengine inasambaa, basi shughuli za kilimo zinakuwa rahisi. Kwa hiyo jamii nyingi za kale zilianza kufanya shughuli zao za kilimo katika maeneo ya mito mikubwa, na ndiko huko ambapo staarabu nyingi sana za kale zilitokea. Kwa hivyo China vile vile ustaarabu wake wa awali unaanza kurekodiwa katika eneo ambalo linaitwa kwa lugha ya Kimombo Yellow River, ama kwa Kiswahili unaweza kusema mto wa njano kama utapenda kufanya hivyo, lakini wao wenyewe wanauita Huanghe, kwa lugha yao ya Mandarin wanaita Huanghe. Kwa hiyo katika eneo hili sasa ndipo ambapo inatajwa kwamba ustaarabu wa taifa la China ulianzia. Lakini na kulikuwa sasa hizo tawala za mwanzo zilipoanza hapo, hata wafalme wao waliwapa majina kuonesha ukuu wao kwa kupitia eneo hili hapa. Sasa wafalme wa mwanzo na hata baadaye wakaenda kwa miaka kwa maelfu ya miaka walikuwa wakiitwa jina la Huangdi. Huangdi kwa maana mfalme wa njano, ikijaribu kuhusianisha na ukuu wa mto ule, mto wa njano ama Yellow River. Kwa hiyo ndio China na namna ilianza. Lakini sasa mfalme anayetajwa wa mwanzo kabisa kuanza kutumia hili jina la Huangdi, yani kujimithilisha na jina la Huangdi, ni mfalme anaitwa Mfalme Wen. Kwa hiyo alikuwa akiitwa Wen Huangdi hilo, na alikuwa anatoka katika utawala wa kinasaba wa Zhou. Kwa hiyo kulikuwa jamii nyingi sana zamani, kama mnavyofahamu hapa tulikuwa tuna watemi, wafalme ambao uongozi unatoka kutokana na nasaba. Kwa hivyo huyu Wen ambaye ni sasa alikuwa anaitwa Wen Huangdi, yeye anatoka katika utawala wa kinasaba wa Zhou. Angalau miaka 1000 hivi kabla wakati wa kawaida, au kwa lugha iliyozoeleka kabla wakati wa Kristo. Lakini mfalme ama ni wakati gani sasa ambapo China ama China yote iliunganika pamoja na kuwa kama tunavyoiona leo, kwa maana tawala ndogo zikaunganishwa katika utawala mmoja? Ulikuwa ni wakati wa utawala wa kinasaba au dynasty ya Qin Dynasty au QIN, Qin Dynasty, wakati wa mfalme akiitwa Shi. Kwa hiyo mfalme alikuwa akiitwa Shi Huangdi. Unaona? Kwa hiyo sasa hii ilikuwa ni kati ya mwaka 221 mpaka mwaka 206 kabla wakati wa kawaida. Kwa baada ya China kuwa katika milki moja, ndipo hapo sasa zikafuata tawala nyingi nyingine, ikiwepo tawala mashuhuri kabisa ya Han, tawala ya nasaba ya Han au Han Dynasty, ambayo inasifika sana kwa kuanzisha biashara ya kimataifa katika China wakati wa zama za biashara ya hariri. Unaona, ama kwa lugha ya Kimombo wanaita silk trade na vitu kama hivyo hapo. Kwa hiyo ikaja Han Dynasty, baadaye ikaja Ming Dynasty, kabla ya Ming ikaja Tang Dynasty, baadaye Ming Dynasty na mpaka utawala wa mwisho wa kifalme ambao umeisha tu karne hii ya 20 mwaka 1912 Unaitwa utawala wa Qing Dynasty. Qing kwa maana QING. Kwa hiyo hizo ndio tawala ambazo zimekuwepo katika angalau katika kipindi hiki cha miaka 5000 ya uwepo wa taifa la China, lakini ustaarabu wa watu wa China. Kwa hivyo sasa chama cha kikomunisti cha China kilikujaje? Ni mazingira yepi yalipelekea uwepo wa au haja ya uwepo wake? Kwa hiyo kabla tujaenda kwa nini au kilianza tarehe gani, tuzungumze kidogo nini kilipelekea, mazingira ya wakati huo yaliyopelekea uwepo ama haja ya uwepo wa chama cha kikomunisti cha watu wa China. Sasa ili tulifahamu hilo, ni muhimu sana pia kurejea katika historia, ambapo sasa katika kipindi cha pili cha karne ya 15 kuanzia mwaka 1900, mwaka 1450 na kuendelea, za uamsho Ulaya, lakini pia zama za mavumbuzi. Kwa hiyo Age of Renaissance Age, lakini pia Age of Discovery kwa Ulaya, hasa Ulaya Magharibi. Kwa hivyo zikaanza kuibuka dola zenye nguvu katika Ulaya Magharibi, hasa wakiongozwa na dola la Hispania, lakini pia dola la Ureno. Lakini baadaye mpaka karne ya 16 hivi Waholanzi pia na wenyewe wakaanza kushika kasi kubwa kuwa moja kati ya mataifa yenye nguvu Ulaya. Lakini hii maana yake ni kwamba ulimwengu unaanza kuwa karibu kwa kupitia njia za bahari. Maingiliano baina ya jamii za watu yanakuwa kwa hawa ambavyo kama katika historia inazungumzwa mwaka 1400 labda 98 Bartolomeo Diaz anapita Afrika Kusini kule, wakina Vasco da Gama wanakwenda mpaka India, lakini pia ndio wakaanza kufika mpaka China na maeneo mengine. Lakini pia kufikia karne ya 17 sasa, karne ya 18 kukatokea mapinduzi ya viwanda Ulaya, ambapo sasa nchi ya Uingereza pamoja na Wafaransa ndio wakaanza kuwa wakatokea kuwa ndio mataifa yenye nguvu katika mataifa kushinda mataifa mengine ya Ulaya, hasa katika nguvu ya uzalishaji wa bidhaa za viwandani. Nguvu ya uzalishaji wa bidhaa za viwandani hii inajumuisha pia uzalishaji wa mitambo, uzalishaji wa silaha pamoja na mambo mengine. Kwa hiyo Waingereza pia wakawa na wenyewe pia wameweza kuwa sehemu ya mataifa yenye nguvu katika njia za bahari, lakini pia uzalishaji wa viwandani wa bidhaa. Kwa hiyo sasa biashara baina ya mataifa ya mashariki na mataifa ya magharibi yakiongozwa na mataifa yenye yaliyofanikiwa kufanya mapinduzi ya viwanda ikiwa imekuwa sana. Sasa Waingereza wakawa wamefika katika kipindi ambacho wanaweza kuwa wanazalisha bidhaa ambazo soko lao la ndani haliwezi kumudu kuzichukua. Kwa hivyo sasa wakaanza sasa kwenye maeneo ambayo wana biashara ikiwemo China. Sasa kwa sababu tunazungumza mada au tunazungumza habari za China, wakaanza kulazimisha kufunguliwa masoko katika maeneo hayo. Sasa masoko hayo yalikuwa yakijumuisha pia bidhaa za hasa ilikuwa wakati huo, kwa sababu Wachina walikuwa ni wazalishaji wakubwa sana wa mazao kama chai, lakini pia uzalishaji sana wa hariri ama silki, ilikuwa ni kwa maelfu ya miaka wamekuwa wakifanya shughuli hizo, lakini pia viungo, lakini na dawa hizi, dawa za jadi na vitu kama, ambako wakati huo ndio ilikuwa dawa za wakati huo. Kwa sasa Waingereza katika mchakato huo wa kulazimisha kufunguliwa masoko walikuwa wakilazimisha pia, moja kati ya bidhaa zilizokuwa zikilazimishwa kufunguliwa masoko ni bidhaa za miraa ama bidhaa za miraa ama mihadarati ama kwa lugha ya Kimombo unaweza kusema opium, ambayo sana ilikuwa inazalishwa katika maeneo ya India, na Waingereza wakati huo tayari walikuwa na nguvu katika eneo la India. Manake India subcontinent, manake ni India ya leo, Sri Lanka, Pakistani, Bangladesh mpaka maeneo hayo. Kwa hiyo maeneo haya ndio yalikuwa yanazalisha sana kwa wingi bidhaa ya opium kwa lugha ya Kimombo, ambayo ni miraa kwa lugha ya Kiswahili ama mihadarati. Kwa wakawa wanalazimisha pia Wachina wafungue masoko yao. Hasa katika kuresist, kupinga, kuleta ukinzani juu ya hali hiyo, ndio kukazuka vita mwaka 1842, vita ambapo ni mashuhuri sana vinaitwa Opium War, au vita vya miraa kwa Kiswahili unaweza kusema. Hasa katika vita hivi sasa, baada ya Wachina kushindwa kwa Waingereza na mataifa mengine, ndio wakalazimishwa kuanza kuingia katika mikataba ambayo kwa lugha ya jumla ya Kiingereza wanaita unequal treaties, ama mikataba isiyo ya haki, ambayo sasa ilikuwa inawalazimisha Wachina kama watatoa auheni ama fursa kwa taifa moja la magharibi, mfano wametoa fursa kwa Wafaransa ama Wabelgiji, basi fursa hiyo inakuwa halali kwa mataifa yote. Kwa hiyo ikawa ni kama aina fulani ya ukoloni usio rasmi.
Kwa sasa na malengo kubwa sana ilikuwa ni ya kiuchumi, kwa maana ya masoko ya biashara, lakini pia bandari kwa ajili ya maeneo. Kwa hiyo ilikuwa ni hali kama hiyo hapo. Kwa hiyo hiki ni kipindi kuanzia kipindi hichi ambacho Wachina wao wanakiita kama a century of humiliation ama karne ya dhalili, ambapo walikuwa wakionewa sana na mataifa hasa Waingereza. Wamepigana vita mara kadhaa, na wakati wote walipokuwa wanajaribu kuleta ukinzani walikuwa wanaangushwa. Kwa hiyo ni kipindi ambacho watu wengi hasa vijana wa China walikuwa wanaingia katika matatizo makubwa sana ya uraibu kwa sababu ya masuala haya ya biashara ya miraa ambayo inafanyika kilazima. Na mkataba mikubwa sana mfano ulikuwa unaitwa Nanking Treaty ama mkataba wa Nanking ambao ndio ulikuwa unalazimisha sasa Wachina kuleta hizo concessions ama hizo fursa kwa mataifa ya kigeni bila wao kuwa na manufaa. Hata katika maeneo ya bandari, maeneo ya forodha zilikuwa zinadhibitiwa na mataifa ya kigeni na sio Wachina wenyewe. Kwa sasa kuelekea mwisho wa karne ya 20, sasa mapambano ya watu kutaka kujikomboa juu ya hali hiyo, lakini pia vijana hasa wasomi kutaka kujikomboa na watawala wa ndani wale wadogo wadogo ambao ni kwa kiasi kikubwa walikuwa ni makabaila, ilikuwa imeshaanza kukua sana. Kwa kulikuwa kuna mapambano baina ya Wachina wazalendo, lakini pia kulikuwa kuna mapambano ya Wachina dhidi ya mataifa haya yenye nguvu ya Ulaya Magharibi, lakini pia Japani ambayo ilikuwa imeanza sasa, ilikuwa imeshaivamia China mwaka 1894, lakini mwaka 1898 Marekani pia nayo ikawa imeingia mkataba ambao ulikuwa unaitwa mkataba wa mlango wazi, Open Door Treaty, ambayo sasa Marekani iliingia kwa ajili ya kulinda maslahi yake na kuzuia watu wengine, mataifa yenye nguvu yasiathiri maslahi yake ndani ya taifa la China. Hayo ndio mazingira yaliyopelekea uhitaji wa uwepo wa chama cha ukombozi kikiwemo chama cha ukomunisti cha China. Wakati mwingine au wakati unaokuja tutajadili namna gani chama cha ukomunisti cha China kilianzishwa na mapito yake mpaka kufikia mapinduzi ya Uchina ya mwaka 1949. Ulikuwa nami Muhemsi Mwakiwelo, mpaka wakati mwingine. Asante sana.